Hey.
Grayson! Habari bwana?
Mambo safi, mambo.
Poa, za siku nyingi.
Okay, Makihiyo, wewe ni Mnorway ambaye unajua Kiswahili, kwa hiyo unaweza ukatuambia vitu vingi. Sisi dunia ya tatu kuna story tunazisikia kuhusiana na Norway. Ni kweli kwamba Norway wanaume ni wachache?
Nani alikuambia hiyo bwana Grayson?
Yeah, watu wanasema huku kwamba nyie huko mna upungufu wa wanaume.
Exactly.
Hivi ukitaka kusema good night kwa Kinorway unasemaje?
Au unaweza kusema Nata.
Nata.
Yeah, it's cute, right? Oh, you're so cute now.
Yeah. Leo tena session nyingine tena live na G, na hii huwa ni sehemu ambayo tunakutana kwa ajili ya kupata exposure, kupata experience kuhusiana na sehemu mbalimbali za dunia. Na hii ni session ambayo nipo sehemu kwenye nchi ambayo iko mbali sana. Kama umeangalia Game of Thrones ama umeangalia Vikings, hao jamaa ndio Vikings sasa, Norway kule. Yes, mtu ambaye nataka niongee naye tayari amesha join na mimi. Huyu ni Norway kabisa, lakini yeye ameishi Tanzania. So tunataka tupate experience mbalimbali, tuelewe kuhusiana na dunia nyingine ikoje.
Hey!
Hey.
Grayson! Habari bwana?
Mambo safi, mambo
Poa, za siku nyingi.
za siku nyingi. Poa sana Makihiyo, sija kuona uko Norway sehemu gani?
Niko Norway kama countryside, mji mdogo kabisa.
Kwa huku Tanzania ni kama wapi? Kama Tanga au Arusha?
Yeah, karibu zaidi kidogo ya Tanga. Inakuwa kwa capital Oslo, unaendesha labda masaa 3 kufika hapa nyumbani.
Ah, okay.
Yeah. So, lakini it's a nice place. Baridi, barafu nyingi. Leo nilienda skiing. Nadhani uliona picha eh?
Okay, nimeona umenitumia picha tumeziposti.
Imekuwa white kabisa bwana.
Ah, okay. Sasa hivi ni saa ngapi? Sasa hivi ni saa ngapi huko?
Saa 2 nadhani imefika eh?
Usiku au mchana?
Usiku. So tunakuwa like 2 hours, masaa 2 nyuma.
Ah, okay. Makihiyo, hebu niambie, wewe unaishi, ulikuja Tanzania na umeishi Norway kwa muda mrefu.
Yeah.
Kitu gani cha kwanza ulivyofika huku Afrika uliona okay, niko tofauti na nyumbani, niko mbali na nyumbani?
Actually nili expect zaidi ku feel kama ilikuwa tofauti sana, lakini familia wa Tanga walinikaribisha sana, so sikuweza hata kukua very surprised. Lakini of course the climate is very ni tofauti sana.
Okay.
So hii ni labda kitu ya kwanza.
Okay.
Yeah, na watu wanakuwa very welcoming, so ilikuwa nilijisikia vizuri.
Weka simu tukuone vizuri. Okay, weka simu yako tukuone vizuri Makihiyo. Tukuone full.
Ehe,
Exactly. Ehe.
kama ishika.
Namna hiyo. Okay. So umetuambia kuhusiana na watu, umetuambia pia kuhusiana na hali ya hewa. Ukiambiwa uchague hali ya hewa ya huku na ya Norway, ipi ambayo ni nzuri? Wewe umezizoea zote.
So hapa inakuwa na seasons. So sometimes mimi napenda sana climate ya Tanzania, lakini it's the same mwaka mzima. So kidogo hapa Norway inakuwa like unaweza kufurahi the time of snow kwa sababu inapendeza, unaenda skiing, halafu inakuwa joto tena, unafurahi kidogo. So inakuwa like change. Yeah.
Okay.
So napenda, lakini of course nikifika Tanzania najisikia vizuri kwa sababu hapa baridi, yani kabisa.
Baridi haizoeleki. Okay,
Au nitafute snow hapa nionyeshe kidogo au?
hebu itafute tuone. Hey, yeah, tuonyeshe snow jamani.
Kwa sababu ni very dark.
Norway.
Lakini sijui kama utaona
Norway usiku jamani.
snow.
Oh, okay.
Unaona eh?
Kwa hiyo nje pako hivyo, huwezi kutoka nje.
No, inabidi uvaa vizuri. Mimi navaa kama pants mbili na sweta mbili na tunaweka like firewood. Yeah. So tuna survive.
Inakaa kwa muda gani?
Tumezoea. Eh?
Inakaa kwa muda gani? Inakaa kwa miezi mingapi?
Hapa nyumbani kama miezi 4 au 5. Yeah.
Snow miezi 5.
Au labda miezi 4. Yep.
Ah, bado ni mingi sana. Okay.
Eh. Utafika utaona tu.
Turudi sasa kwenye issue yako.
Nitakupa nguo nzuri. Yeah. Uta survive.
Sawa, nitakuja Norway MAKIHIYO. So MAKIHIYO, niambie kuhusiana na huku Tanzania unafahamu tuna makabila eh? Tribes.
Eh.
Norway mna makabila?
No. No. Tunakuwa na unasema nini kwa Kiingereza? Zinakuwa watu walikuwa hapa kutoka zamani, bado wanafanya na livestock na vitu vingine.
Okay.
So ni kama like very few tribes.
Kwa hiyo hakuna, kwa hiyo mnaongea hakuna tribes. Lugha mnaongea moja?
Sio kama kila mtu sio kama kila mtu anakuwa na tribe, lakini ni watu wachache wanakuwa north of Norway. Kuna nyingi kidogo.
Ah, okay. Tofauti yenu na watu ambao wako north, watu wa kijijini wakoje wa Norway?
Eh?
Watu wa kijijini wakoje wa Norway? Kijijini, countryside.
Eh. Ehe.
Wakoje? Tabia zao ni watu wa aina gani? Wana tofauti gani na watu wa mjini?
Nadhani ni watu wachache wanakaa na labda hawapati like the world culture kama mimi napata nikienda mjini. So of course mtu kama mimi nimesafiri sana, nimezoea kukutana na watu wengi kwa labda nchi nyingi sana na kusikiliza muziki kwa kutoka dunia nzima. Of course inakuwa kidogo tofauti. Mimi sometimes miss kwa city.
Okay. Okay, kwa hiyo lakini watu wa kijijini wa Norway na mjini hamna tofauti, mnafanana tu vitu vingi.
Nadhani maisha hapa inakuwa tofauti kidogo. Watu wengi wanafanya labda farming au kazi nyingine. Sometimes watu wa ni like every country, kama watu wa mjini wanakuwa na labda hawana, wanatumia tu transport like buses, vitu vingine kwa sababu wanakaa city, lakini hapa ni hamna bus, inabidi unakuwa na gari kama utaweza kwenda sehemu kwa sababu watu wanakaa far.
Okay, jamani asante sana MAKIHIYO anazidi kutupa experience kuhusiana na Norway. MAKIHIYO, tuambie Norway kero ambazo zipo kwenye jamii ni kero gani? Kwa sababu ni nchi mmeendelea sana nyie ni jamii ambayo mmeendelea. Ni vitu gani ambavyo wananchi mnalalamika kwamba we don't like this kama wananchi? Mnavyo hivyo vitu au everything is cool Norway?
Sijui kwa general kwa sababu hata hapa watu ni tofauti. So sijui kama kitu moja kusema.
Yaani mtu anatafuta malalamiko. Okay, MAKIHIYO, wewe ni Mnorway ambaye unajua Kiswahili, kwa hiyo unaweza ukatuambia vitu vingi. Sisi dunia ya tatu kuna story tunazisikia kuhusiana na Norway. Ni kweli kwamba Norway wanaume ni wachache?
No. Nadhani kama 50-50. Nani alikuambia hiyo bwana Grayson?
Yeah, watu wanasema huku kwamba nyie huko mna upungufu wa wanaume.
Au unasikia tu kama wako Wamependeza the women, wanaona tu au sijui.
Makiyo, okay. Turudi sasa kwenye story ya wewe na mziki wako. Nini kinaendelea sasa hivi Norway? Corona imekushikilia huko. What's really going on?
Yeah, so sasa niko stuck kidogo kwa sababu iko very strict hapa. Lakini siku hizi nimeanza kuingia sana kwa traditional music kwa sababu pia nilifanya kutoka mtoto.
Okay.
So nasoma chuo hiyo muziki wa zamani sana Norway, na nataka in the future nataka kuendelea kufanya like cultural mix ya African music and especially Tanzanian music. Nataka kuleta muziki. So sasa nafanya like studying, kujua zaidi na kukua kama ambassador ya tradition hapa, na pia nataka kuonyesha tradition wa Africa hapa. So inakuwa like future plans.
Okay, mziki wa Afrika unapokelewa huko vizuri Norway?
Kama watu wanapenda?
Yeah, wanaupenda.
Yeah.
Watu wa Norway wanapenda mziki wa huku.
Wanapenda. Na inakuwa like most people wanasikia kama through kama world music kwa sababu watu wanafanya mixes na hata watu wanapenda sana. Zinakuwa some festivals wanafanya hizi culture mix. So yeah, wanapenda lakini sio kama wanacheza sana kwenye radio na nini. So mimi nataka pia watu wengine wanajua zaidi, watu zaidi wajue.
Wazidi kujua. Jamani, Makiyo huyu ni kama amekuwa kama balozi wetu kwa sababu ni Mnorway anayejua Kiswahili, kwa hiyo anajaribu kupush mziki wetu kule Norway na sound ya Afrika pia. Hivi ukitaka kusema good night kwa Kinorway unasemaje?
Unaweza kusema nata.
Nata.
Yeah, it's cute, right? Oh, you're so cute now.
Yeah. Yeah, you're beautiful too.
I miss you, bwana.
Nimekumiss pia Makiyo bana. It's been a long, long time tangu umeondoka kipindi kile mpaka sasa hivi.
Yeah.
Ni muda mrefu sana. So mimi bana Makiyo nikuambie thank you so much, mengine tutachat. Yes, na karibu sana Tanzania.
Asante. Asante sana. Nitafurahi sana kurudi na wamiss wote, muziki, watu. Wow.